Wafanyabiashara katika mji wa Malaba, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wameelezea furaha yao baada ya serikali ya kitaifa kuanzisha ujenzi wa soko jipya katika mji huo, hali ambayo huenda ikawaondolea masaibu ambayo wanapitia. Kulingana na wafanyabiashara hao, wengi wakiwa wanawake, wamekuwa wakilazimika kuuzia bidhaa zao kando ya barabara na kuhatarisha maisha yao, mbali na kukadiria hasara kutokana na jua kali au wakati wa msimu wa mvua. Robert Malala na furaha ya wachuuzi hao.
Uzinduzi wa soko hii katika mji huu wa Malaba, soko la Malaba eneo bunge la Teso Kaskazini, ni afueni kubwa zaidi kwa wafanyabiashara wa eneo hili. Wengi wamekuwa wakilazimika kufanyia biashara katika barabara, hali ambayo imekuwa ikihatarisha maisha yao.
Yaani niko na furaha hapa, nimechanganyikiwa na kuongea. Mimi niko na furaha, najua hii soko ikiisha jengwa, kila mtu atapata nafasi hapa na atakuwa na tabasamu ya kufanya biashara. Maanake ukishafanya kazi yako, ikibaki utaweka mali pale, hautapata kama iko na kasoro.
Mimi mmoja wao nilikuwa nauzia pale nje kwa barabara, nilikuwa napata changamoto sana, mvua inatunyeshea, jua inatuchoma, maajali kwa barabara. Sasa tunaenda kuingizwa ndani, hakuna maajali tena.
Wengi wa wafanyabiashara hao wakiwa akina mama wanasema kuwa wamekuwa wakifanyia biashara zao kwa jua, na sasa ujenzi wa soko hili utaleta afueni kubwa zaidi katika biashara zao.
Hili soko kabisa imelenga mimi kama mama wa kuuza omena na samaki, kwa sababu samaki haielewani na jua. Tunashukuru sana wakituletea soko kama hiyo, tutakaa ndani kwa furaha, tutakaa ndani tukiongojea wateja wetu. Nilikuwa nikiteseka kupitia kwa jua, kupitia mvua, lazima ununue karatasi, sina umbrella, sina chochote, lakini unanyesha, unakimbia na mvua mpaka uloe.
Naona kama soko itaboresha uchumi ya hii area na hii district na hata hapa Kenya, juu kuna matrela, kuna kila kitu yenye inatembelea hapa, kuna mabiashara tofauti tofauti yenye inapitia hapa Malaba. Mimi nashukuru sana.
Na hii soko italeta mabadiliko kwa upande ya mapato na wafanyaji biashara area hii. Kwa wale wote wafanyabiashara wa hapa, pia soko hii itawezesha nchi jirani, kwa sababu tuko kwa mpaka. Katika mpaka yetu, soko hii pia itatumika na wale watu wametoka pande za Uganda wakileta vitu yao hapa na wakifanya biashara ya kubadilishana kati ya nchi hizi mbili.
Hapa Busia tunajenga soko 14 mpya ndio wamama waweze kufanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna heshima.
Sasa soko hili ambalo litanufaisha maelfu ya wenyeji wa eneo hili, wakiwemo vilevile wakazi wa taifa jirani la Uganda, huenda likabadilisha uchumi wa eneo hili. Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti ya Busia.